Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kwa kunasikiliza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na ikiwa ni katika hali ya dharura katika uwanja wa ndege wa Ndolo ndege ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC imeweza kuungua moto na hivyo kuweza kuleta taharuki ndani ya jiji nzima la Kinshasa. Ndege hiyo ambayo ni aina ya ndege zile za kivita ambazo zilikuwa zinatamba sana katika kuweza kufanya mashambulizi dhidi ya makundi ya M23 pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda, ndio imeweza kuungua moto. Ni baada tu ya kujaribu kuruka hii siku ya tarehe 30 za mwezi wa 10 2024, ikiwa ni mida ya saa 5 za asubuhi ndiko ambako ajali hiyo iliweza kutokea. Lakini mpaka sasa hivi bado viongozi wa serikali wamekaa kimya, hawajaweza kuzungumza ni nini ambacho kimeweza kusababisha ndege hiyo kuweza kuwaka moto. Na katika habari mbalimbali ambazo ziko zinazungumzika kuhusiana na ndege hizo, ni moja kati ya zile ndege ambazo kama nilivyosema mwanzo zilikuwa zinawasumbua sana waasi wa M23, na inasemekana labda kunaweza kawa kuna mkono wa jamaa waasi ambao wameweza kufanya hivyo, maana ni watu ambao wako mpaka ndani ya jeshi. Kuweza kawa kuna namna ambayo imefanyika ili ndege hizo ziweze kuanza kupotea moja baada nyingine, na hii ambayo imeungua moto ilikuwa katika mpango wa kujaribu kuruka. Sasa ilikuwa inaruka kuelekea wapi? Je, ilikuwa inaelekea Kivu ya Kaskazini kule maeneo ya Goma, ambako sasa hivi vita iko ni kali sana kati ya waasi wa M23 na majeshi ya serikali pamoja na muungano wa Wazalendo. Na bahati mbaya ndege hiyo haikufika mbali, ikaweza kupata moto na kusababisha taharuki kubwa sana ndani ya jiji la Kinshasa. Na kwa taarifa zingine zaidi tutakuja nazo, tutakuletea punde tu baada ya kuweza kugundua uhalisia haswa wa ajali hiyo imesababishwa na nini na nini ambacho kilitokea haswa haswa, kisha tutakuja kuzungumza katika habari zetu za moto za siku ambazo ziko zinakuja kesho kesho yake hivi. Lakini kikubwa ni kuwa tu pamoja na B1 TV, maana hapa ndiko eneo ambako unapata burudani za kutosha na unapata habari pia za moto na za uhakika, na hii ikiwa ni very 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 important uweze kufikisha kwa watu wengine. Share, subscribe Baraka1 TV, na usikose kujua kwamba habari bado ziko zinakuja. Lakini kikubwa tu ni kwamba sasa hivi tumerudi tena na group letu la WhatsApp ambalo liko la B1 TV, na hivyo ilikuwa kwanza kunapata hizi habari, ingia kwenye description ya kila video na hapo utakutana na WhatsApp group, na hapo ukiingia utakuwa moja kwa moja na uwezo wa kuweza kuchati na mamia ya watu ambao wako ndani ya familia ya Baraka1 TV. Hebu tuone jinsi hali iko inaendelea na panic ambayo watu wako nayo hapo maeneo hapo katika uwanja wa ndege ambako ndege hiyo imeweza kupata hiyo ajali ya kuwaka moto. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, kama unavyoona na jinsi unavyoshuhudia ndege hiyo ya aina ya kijeshi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambayo imeweza kupata ajali ya moto, na hapo iko na ungua moto ni ndani ya airport ya Ndolo ndani ya jiji la Kinshasa. Ni punde tu baada ya ndege hiyo ilipokuwa na jaribu kupaa. Hatujajua kiundani haswa haswa ni nini ambacho kimesababisha moto huo kuweza kuwaka ndani ya ndege hiyo, lakini kwa habari zingine bado tuendelea kukutafutia ufumbuzi wa kina ili tukuletee taarifa kamili. Na hapa ni jijini Kinshasa, kama unavyoona watu ni wengi wakishuhudia tukio hilo.